Binafsi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu alotupa pumzi mpaka leo hii bado tuko salama. Tulishuhudia matukio yote ya majuma mawili yaliyopita. Juma la kwanza ambaye tulifanya kazi nje ya Tanzania, wote tulikuwa tumesafiri, lakini tumerejea tena Tanzania juma la mwisho, tumelifunga juma la mwisho ambaye tunaelekea kabisa kwenye juma lingine la mwisho la kufunga mwezi wa kwanza kuelekea mwezi wa pili. Kuna watu wanaonekana wamedondokea mabwawani, lakini kuna watu wa saizi wanaonekana wamedondokea wapi? Wamedondokea sehemu ya kifahari. Sasa tuna enjoy, tuko kwenye upepo mzuri wa bahari, tuna enjoy, lakini kuna watu kwenye mabwawa huko yenye matope saizi wanaogelea kwenye vidimbwi.
Ndio.
Sisi saizi tuko sehemu iliyokuwa salama kabisa, tuna enjoy, tunakula upepo baridi.
Wanasema mitaa imepewa ama Tanzania badi.
Yani Tanzania imekuwa ya kishujaa kama jina letu lilivyokuwa kubwa kabisa, lile lilikuwa na madini dunia nzima, yani mabara yote duniani hakuna, lakini hayo yako Tanzania. Tanzanite ndio tunaionyesha sasa Tanzanite, kama nilivyokuwa nahitaji muda mrefu, Simba Sports ina thamani ya Tanzanite kama unavyoona saizi Tanzanite inang'aa dunia nzima inaonekana ikiwa Tanzania kwenye mlima wa kilele Kilimanjaro. Tumetulia pale tunakula upepo Simba Sports.
Ya.
Ya tunaheshimisha nchi saizi.
Bana Mnandi, nataka nikuchokoze kidogo. Wakati sekeseke likiendelea huko mitandaoni, hasa kwenye mitandao ya kijamii, kutokana na baadhi ya kauli ambazo zimekuwa zikizungumzwa, Semaji Ahmed Ally wakati akihojiwa na baadhi ya vyombo vya habari alisema yeye ndo mamlaka na hawezi kujibishana na watoto kwenye kile ambacho kinachoendelea. Unadhani ni kweli ambacho anakizungumza semaji kwamba yeye ni mamlaka?
Ya yeye ni mamlaka makubwa kabisa katika taifa hili, na ndio maana kuna mapindi nilizungumza kwamba Ahmed Ally akisimama anaweza akawa semaji sawa, semaji la dunia nzima, sio la bara tu la Afrika. Nadhani sema kwamba rais wa dunia pale kwenye kitovu cha dunia Marekani amepigia simu kwamba huyu ataenda kuwa waziri mkuu wake, sawa, katika nchi ya Marekani, na kweli linaenda kutimia. So mpaka sasa waliopiga kelele wote washafagiwa saizi, wako ufukweni huko. Sawa, mjini amebaki Ahmed Ally peke yake. Sasa nani ana haki ya kutamba? Saizi ukisikia mtu anapiga kelele anasikilizwa na ndege tu mapolini. Lakini Ahmed Ally akipiga kelele anasikilizwa na umma wa watu wa Tanzania na waliokuwa nje ya mipaka Tanzania wote wanamsikiliza Ahmed Ally. Ah, wewe uliokuwa mabwawani ukipiga kelele na kusikiliza nani? So wanakusikiliza ndege na samaki tu. Ndio atakaye kusikiliza wewe, nani mwingine atakusikiliza? Kwa hiyo walobaki ni Ahmed Ally tu, anatamba nchi ya Tanzania, anatamba yeye tu saizi. Sawa, hakuna mtu mwingine yote anatamba. Kwa hiyo binafsi alichokuwa anakiongea majibu yake ndo haya. Ya.
Ligi yetu imeendelea kunawiri katika anga ama rubaa za kimataifa. Tumepanda kutoka nafasi ya 6 mpaka nafasi ya 4. Wanasimba, hili mnalipokeaje?
Nilitarajia, nilisema wenye ligi yetu tuliosababisha kutoka kule nafasi ya 1000 mpaka tumefika nafasi ya 5 Afrika.
Ya 4 kwa sasa.
Kabla hiyo ya 4. Yaani si tuliosababisha ligi ipande thamani mpaka nafasi ya 5, si ndio sisi? Wakati Simba Sports si ndio kila kitu, si ndio kioo cha jamii katika taifa hili.
Simba,
Wengine wote hao walikuwa mabwawani huko, si ndio tumewasababisha waje mjini, wamevaa nguo za mtumba wamekuja mjini wakaanza kutamba sasa, kupiga kelele kwamba sisi ndio wenye mji wetu na nini. Au hapo wamerudishwa mashambani huko. Saizi wanalima miwa huko, sawa, na mipunga huko mashambani Morogoro huko wanalima miwa huko. Shughuli yao imeshaisha. Tumebaki wenyewe mjini, tunaendelea kutamba wenye jiji letu. Kwa hiyo binafsi sisi ndio tulitoa ligi mapolini tukaileta mjini. Sasa wewe mwenzangu na mimi umetoka polini, umesafiri kwa gogo, unataka uje hapo ujifanye na wewe mwamba, umesababisha ligi ipande. Tumewaacha miaka mitatu. Ligi imedrop, haikushuka mpaka nafasi ya 6. Wakati sisi tumepoteza ubingwa miaka mitatu. Lakini unaona sasa hatujachukua ubingwa, kitendo cha kukaa kileleni tu. Sababu Simba katika hii misimu mitatu hajawahi kukaa kileleni kwa muda huu wote. Lakini Simba amekaa kileleni kwa muda huu wote. Na ndio maana ligi imepanda thamani. Tukiangalia Tanzania tulikuwa na timu 6 ambayo walikuwa wawakilishi kimataifa visiwani pamoja na bara, lakini mwisho siku tumebaki sisi tu. Hakuna wale wote walikuwa Champions League wote. Hapa Tanzania walikuwa wawili, Zanzibar kule alikuwa mmoja, wote hawamo. Shirikisho Tanzania walikuwa wangapi? Wawili. Kule Zanzibar alikuwa mmoja, wote hawamo. Hapa wawili wameanguka na kule mmoja kaanguka, na huku tena hivyo hivyo tena wawili wameanguka, kule mmoja kaanguka. Shughuli imeisha, watu watano wote hawamo. Tumebaki sisi. Kwa hiyo wakafikiria CAF kaona Simba wamepata mechi mbili.
Shirikisho la kimataifa
Mechi mbili za kimataifa Simba.
la historia na takwimu.
Mechi mbili za kimataifa Simba, mechi ya kule Tunisia Simba wanaenda kupata matokeo Tunisia. Wanarudi wanaenda Angola, back to back hiyo. Ndani ya wiki mbili hizo Simba wanaenda kupata tena matokeo na wanafunzi wakiwa nje ya nyumbani, wanarejea Tanzania wakiwa kibabe, wameshafuzu. Nyumbani ilikuwa kimkakati tu kubadilisha faili na kuweka faili jipya. Sasa tumebadilisha faili kutoka faili namba 2 tukalibadilisha tukaweka faili namba 1. Hizi sisi tuko pale Kinara tunasubiri vile vigololi tu vizungushwe, Simba tuchague mtu kutoka Kibonde, kutoka kundi lingine huko. Lakini ukiangalia Zamalek, FC Berkane, sawa, USM Alger, tuko pale juu.
Sawa, eh? Tupo pale juu, yani kilele namba moja, tuko pale juu. Sasa kwa nini ligi isipande thamani? Wakaona sasa kuna umuhimu ligi yetu wa kupanda thamani. Kutoka nafasi ya sita walikoishusha hawa viamba mkumbe, imepanda mpaka nafasi ya nne. Na nakuahidi tukimaliza mashindano ya kimataifa msimu huu, kabla ligi yenyewe haijaisha, naamini ligi itapanda mpaka nafasi ya pili. Kama saizi mapema iko nafasi ya nne. Mimi nisikilize kwa makini. Saizi mapema tu asubuhi, hata mchana hujafika tuko nafasi ya nne. Sawa, ndio kwanza ile tuna qualify tu robo finali. Kwa nini wasitangaze mapema? Kwa nini wasubiri mashindano ya klabu bingwa?
Hizi ni takwimu za mwaka 2024.
Sawa, sijakataa. Kwa nini zisitoke kabla mashindano ya klabu bingwa na shirikisho kufika ukingoni? Kwa nini wasubiri leo umefika ukingoni ndio zinatoka? Sio wanasubiri wiki hii iishe kwanza ya haya mashindano. Wale sio kwamba hawana uelewa, wanaotoa hizi takwimu wana uelewa mkubwa, wamesomea Cuba. Walikuwa wanasubiri tuone hapa nani atasogea, na wangepita hawa jamaa kwenda robo finali, nafasi ingekuwa ile ile ya sita. Nisikilize kwa makini. Hawa viamba mkumbe nao wangesogea hatua ya robo finali, nafasi ingekuwa ile ile ya sita. Walivyochomoka tu kushuka mabwawani imepanda kuonekana kwamba wenye mpira wao wamerudi.
Yaani kwamba wao tuingize timu mbili hatua ya robo finali ligi ishuke, lakini imeingia Simba peke yake ligi inapanda.
Ndio utaona utofauti hapo wa maji na maziwa. Manake wangeingia wao, manake maziwa wangechanganyika na maji, usingeona ladha halisi ya maziwa. Ungeona unakunywa maziwa lakini harufu ya maziwa hakuna, ni maji tu. Lakini saizi maji yashajitenga, kuna maziwa tupu, unaona siagi unaiona sasa. Saizi siagi unaiona, lakini miaka hii mitatu siagi hamna. Yalikuwa maziwa yaliochanganyika na maji, siagi utaipata wapi?
Una lipi la kuambia Shirikisho la Soka Tanzania kuhusiana na mafanikio haya ambayo tumeyapata kwa sasa?
La kuambia jambo moja tu kwamba kuna mipango mingi huwa inatumika kwa ajili ya kutumia nguvu kubwa ya baadhi ya vilabu ambavyo wanaonekana haviwezi kushiriki vizuri, vikaoneshwa kwamba vikapewa push, vikapewa nguvu ili vionekane nao viko bora, vipande vifikie renki ya Simba. Tuwaambie tu hapa saizi Mwenyezi Mungu amewaonyesha, sio mtu mwingine, ni Mwenyezi Mungu pekee ndipo kawaonyesha kwamba mpira wa Tanzania umeonyesha chati, umeonyesha dira kimataifa na duniani kiujumla kwa sababu ya Simba Sports Club. Lakini wanaonekana kuna wengine kwa sababu washazoea hapa, wao mabingwa wa kihistoria, wao ndio wamechukua ubingwa mara nyingi, wakaonekana kwa nini hawa Simba wawe bora kuliko hawa ambao wameenda mara chache. Kwa hiyo mwisho wa siku wakaonekana hawa waliochukua ubingwa mara nyingi ndio wawe juu, Simba awe chini. Mwisho wa siku ikashindikana. Hawa wamedondokea huko mabwawani, wanapiga kelele kwa mabwawani sasa hizi. Umeona sasa hizi wanachukua vizi kule, kuna vizi vile vya kuvulia samaki vijijini kwetu. Sisi Kizaramo tunaita vimbaba. Sasa hizi wapo kwenye vidimbwi wote wanakutana na vibaba vao na vipati wanavua sasa hizi. Kwa hiyo shughuli yao ni kule. Yaani wewe mvuvi utabaki kuwa mvuvi, mcheza mpira atabaki kuwa mcheza mpira. Wewe kuli mbeba mizigo utabaki kuwa kuli tu. Kama kwenye kundi umebeba mizigo, umelibeba kundi toka hatua ya kwanza mpaka hatua ya tatu. Hatua inayofuata umedondosha mzigo, umemwachia Mazembe naye akabeba. Sasa hizi eti wewe uvuke uende robo finali. Anakupa nani nafasi kwenda robo finali? Kwa hiyo unaona kabisa mpira huu umebebwa na timu.